Bismillahi rahmani rahim. Tuendelee kuzihifadhi na kuzilinda funga zetu kwa kuepuka jambo la kuteta. Leo wanaweza kuwa watu wamekaa, tena watu wa aina yote, lakini zaidi wanawake. Mtanisame, huu ni ukweli, naamini na nyinyi mnajua ni ukweli. Wanaweza kuwa wamekaa watatu au wanne, mmoja wao tu akiondoka, waliobaki tayari wanaanza kumsema na wanakula nyama ya mwenzao hali ya kuwa ni maiti. Qurani imekataza, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, hapa yawaelezea watu wote, wala msisemane, msitetane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, apenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni maiti? Jawabu, hakuna ambaye anapenda kula nyama ya ndugu yake tena ikiwa ni maiti. Unapomsema mwenzio unamsema hali ya kuwa hajijui, ni sawasawa na kula nyama yake hali ya kuwa yeye ni maiti. Ndugu zangu, alipopandishwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika safari yake ya Miraj, marra biqaumin lahum adhfarun min nuhas yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipita katika kaumu ambao wana makucha ya shaba, wanazikwangua nyuso zao na wanakwangua vifua vyao. Jambo hili Mtume alistaajabu, akamuuliza Jibril, ya Jibril, man haulai, hawa ni kina nani ewe Jibril? Jibril amwambia, haulai kanu yakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao walikuwa wanakula nyama za watu, manake walikuwa wanawateta watu, wanawasema watu. Na unapomsema ndugu yako, hata kama yale unayosema ni ya kweli, madhali hayupo, wewe wahesabika unamteta, na kama hana basi utakuwa umemzushia na kadhalika, utakuwa umemteta. Kwa hiyo awepo ndivyo umwambie kwamba kadha kadha, wacha tena, mpe nasaha kwa hekima, na ikibidi mwe watu wawili. Idha nasahta akhaka amama nnas, kwani utakapomnasihi ndugu yako mbele za watu utakuwa wamfedhehesha. Kwa tuliepuke swala la kuteta, tuzilinde funga zetu kwa kuelezana, kwa kupeana nasaha, na tusitenge nyakati zetu kwa kuwasema watu, tutaharibu funga zetu. La, mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani, muda wetu tutumie kuisoma Qur'ani na kumdhukuru Allah mtukufu ili tuweze kupata faida baada ya Ramadhani kuondoka.